Huyu ni Ahmed Ally katika moja na mbili, afisa habari wa klabu ya Simba, katika moja na mbili, katika maneno ya shombo kabisa, katika maneno ambayo pengine ni mahuzi na ni maneno ambayo yanaweza yakawachoma mashabiki wa Yanga, na pengine hata kupitia msemaji wao pia anaweza akahuzika na maneno haya ambayo ameyazungumza Ahmed Ally, huyu afisa habari wa klabu ya Simba. Mara baada ya mchezo kutamatika, Ahmed Ally alifanya kama kituko hivi cha kudondoka chini akiagiza amezimia, kitu hicho ambacho kilitokea kwa msemaji mwenzake wa klabu ya Yanga ambaye ni Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe. Yeye baada ya mchezo dhidi ya CR Belouizdad alizimia na akapelekwa hospitali moja kwa moja akiwa tu ameshinda magoli manne, akiwa ameshinda mabao manne. Lakini kwa upande wa Ahmed Ally, yeye aliyeshinda mabao sita aka act kuzimia, lakini mara baada ya dakika 5 akaamka na kusema ya kwamba tumeshinda goli sita, mimi kama msemaji sijazimia. Ni vitu ambavyo nimevizoea kwa namna moja ama nyingine. Nafahamu bora waliokuwa nao Simba Sports Club, nafahamu bora ambao wako nao mashabiki wa Simba Sports Club. Ni heshima kubwa kufanya kazi kwenye klabu hii kubwa, ni heshima kubwa pia kwa rais wetu wa heshima, ni heshima kubwa kwa mwenyekiti wa Simba Sports Club, ni heshima kubwa pia kwa mkurugenzi wa bodi ya Simba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba. Hapa namzungumzia Salim Abdalla Try Again, na yamekuwa ni mengi ambayo ameyazungumzia, lakini ulimbukeni pekee ndio ambao unawafanya Young Africans kuzungumza mengi. Ulimbukeni pekee ndio ambao unawafanya Young Africans wakati mwingine waongee mengi ya vitu ambavyo pengine haviko katika logic ya football. Huyo ndio Ahmed Ally anaendelea kuzungumza juu ya namna ambavyo anawaona ama anaitathmini ama anavyoichukulia akili ya mashabiki wa Yanga kuanzia mashabiki na uongozi kwa ujumla. Yeye anazungumzia kwamba mashabiki wa Yanga wana ulimbukeni, viongozi wa Yanga pia wana ulimbukeni. Hizi ni situation ama hizi ni moment ambazo wanazipata mara baada ya miaka 70, huwa hutokea kwa mara moja. Walifanya hivyo Yanga miaka takriban 30 nyuma, wamefanya hivyo leo, pengine tena wanategemea kitu kama hichi kutokea mara baada ya miaka 30 mbele. Of course ni situation ambayo Ahmed Ally anaizungumza katika hali ya utani, lakini katika hali ya uhalisia unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Yanga inapambana kuwa bora na kuwa klabu ambayo yenye mafanikio makubwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wamethibitisha hilo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, hawana mpinzani. Na upande wa Simba hawa wanajithibitishia kuwa ni miamba ya kufuzu hatua ya robo finali ya michuano hiyo, takriban mara nne hivi sasa wanafuzu na ni kitu cha kawaida kwa upande wao. Naam, Ahmed Ally anaendelea kwa kuzungumza kwamba kitu pekee ambacho Simba Sports Club anatakiwa kukifanya ni mashabiki kuhakikisha wanaipa support mechi hiyo, wanatoa support kwa mechi zijazo. Anahitaji kujaza uwanja Benjamin Mkapa kwenye mechi ya kwanza watakayoipiga pale Lupaso kwa Mkapa. Of course ni kitu kizuri na ni kitu chema kwa namna ambavyo pengine Simba Sports Club anahitaji kufanya vyema katika michuano ijayo, kuhakikisha mashabiki wanajaa uwanjani, mashabiki wanaendelea kuisupport timu yao, mashabiki wanaendelea kutoa support ya kiwango kikubwa ili kuifanya.